Hii ni Mtoro TV.
Kwanza kabisa tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote ambao mlokuja hapa kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi katika kumwombea shekhi wetu pamoja na ndugu zetu wengine ambao waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Karibuni sana. Kisha baada ya kukaribisha, tuseme kwamba jambo letu tulisema litaanza saa 4. Saa 4 kamili, ikiwezekana mpaka saa 7, isizidi saa 8 tu tumemaliza. Na hii ni kutokana na mambo yalivyokuwa mengi. Kwa hiyo karibuni sana na tunashukuru pia tulikuwa tunamsubiri mzee wetu Sayyid Sharif Ahmad bin Alwi au Ahmad al-Muhajiri ambaye leo tumemuona hapa mashallah. Na sisi tunajivunia, kwa hakika tunajivunia na tunaamini kwamba ni baraka yetu sisi. Na amekuwa mwepesi sana kwa sisi, ni jambo ambalo kwa kweli tunajivunia sana na tunakushukuru sana Sharif. Tafadhali, karibu sana pamoja na msafara wako. Na hivi sasa hivi inshallah shughuli yetu moja kwa moja itaanza. Na shughuli yetu itakuwa na ratiba ambayo sio ndefu sana. Shughuli yetu kwanza kabisa itatanguliwa na kisomo, ambapo naomba wanafunzi gawa juzuu zigawiwe. Kisha baada ya juzuu kugawiwa na kumwombea mzee wetu, sijui labda tutapata mwongozo kwa Sharifu kama khitma na thawabu zote zitapelekwa baada ya kumaliza mambo yote, ama zitapelekwa sasa hivi. Sharifu atatupa mwongozo. Maana tunatarajia tuwe na khitma, baada ya khitma itafuatia kasida moja, kisha zitafuatia kasida moja, kisha zitafuatia Qur'ani. Maanake tunao wanafunzi wa Sheikh Sungu hapa ambao mashallah Mwenyezi Mungu amewajalia wamefika mbali kwa usomaji wa Qur'an. Tunaye Ustadhi Rajai Ayub yuko hapa, lakini tunaye Ahmad Twiga na wengine wengi wako hapa. Kwa hivyo inshallah tutapata qiraa, kisha baada ya qiraa tutasomewa kasida moja ya Alawia, kisha baada ya hapo tutamsimamisha Sayyid mzee wetu aweze kutupa usia, na inshallah baada ya hapo ndio tutakuwa tunahitimisha, na inshallah tutaomba watu wote tupate baraka iliyoandaliwa katika shughuli hii. Lakini sasa hivi inabidi nipeleke maiki hii kwa ajili ya fatha ya ufunguzi wa shughuli yetu. Tunaye kadhi wetu wa mkoa wa Pwani hapa, Ustadh Zubair Chamgunda, yuko hapa wilaya mwenyeji hapa, tupo katika wilaya ya Kisarawe Sharifu. Sheikh Ramadhani Saidi yuko hapa pembeni yako. Lakini tunao pia wazee wetu, wazee wa mtaa, maana tusiwataje hao bwana, kesho baadaye tukitembea mtaani kule tunapata shida. Tunaye mzee Boy hapa, yupo hapa. Tunaye mjomba wetu mzee Katanga, lakini kama nilivyosema, tunaye ndugu yetu kutoka Mbezi kule, Sheikh Jamal. Sheikh Jamal huyu Sharifu babake ni mtu amefanya kazi kubwa sana ya dini, ni mtu ambaye mashallah Mungu amemjalia kaondoka hapa duniani akiwa msafi. Tunaamini yuko hivyo kwa sababu alikuwa yuko hivyo, ni mtu ambaye alikuwa mutawadhi na alhamdulillah amejitahidi, vijana wake wengi ameweka katika mstari uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunakuomba utilie Fatiha ili tusome Qur'ani, na kila moja hata wale ambao hawajapata juzuu asome kile ambacho matayasara lahu min al-Qur'an, kile ambacho Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi katika Qur'ani Kwa nia thawabu zimwendelee mzee wetu.
Mzee tutie Fatia.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة محمد المصطفى الفاتحة.
Amina. Bismillahir rahmanir rahim.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله يبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله يتبعون إلا ظنا وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لا يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك لأن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذه الله بعزمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاءهم ليرضوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا ما نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله وزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Mimi tutilia Fatiha basi khitmatul Quran.
وإلى حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله. الله أكبر ولله. أيدنا الله ما منك يا رب، أيدنا الله ما منك يا رب، أيدنا الله ما منك يا رب. في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير ما منك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فاعلموا أنه لا nakuja kwako hiyo kweli kabisa, sina haiwezekani.
Hapana. Piga piga piga, nenda. Illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha, la ilaha, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. إذا واجبة على كل مسلم ومسلمة حيث قضى الله في كلامه القديم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على
محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا، وزدنا يا ربنا شرفا وكرما ومحبة وتعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجة وعمرة وزيارة بيتك الحرام وزيارة قبر حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ومشايخنا ومشايخكم والجميع المسلمين والمسلمات، آمين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللناه من التهليل وما كبرناه من التكبير. أوصل الثواب هدية نازلة وبركة شاملة متصلة بالعفو والرفع والريحان، نقدمها ونهديها إلى روح سيدنا الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح ساداتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ثم إلى روحين المعظمين عند الله وعند الناس الحمزة والعباس، ثم إلى روحين الشريفين الحسن والحسين وأمهما فاطمة الزهراء وجدتهما خديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة العليا وجميع أزواج نبينا الطاهرات وتابع تابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الأربعة المجتهدين ومخلدين في الدين والدنيا والعلماء العاملين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين وجميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح شيخ الإسلام والمسلمين أبو محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض ومغاربها رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Fatiha. Wala Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
اللهم أوصل ثواب هذه القراءة إلى روح شيخنا رمضان بن سونغو، اللهم غفر له. الشيخ رمضان بن سونغو، اللهم غفر له. الشيخ رمضان بن موسى سونغو، اللهم أوصل ثواب ذلك إليه، اللهم أوصل ثواب ذلك إليه، اللهم أوصل ثواب ذلك إليه. اللهم غفر له وارحمه واسكنه في الجنة. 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 اللهم غفر له وارحمه في الجنة. اللهم غفر له وارحمه واسكنه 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 في الجنة. اللهم غفر لها وارحمها. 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 اللهم غفر لها وارحمها.
Qurani ini
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم فإن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم آت كتبهم بأيمانهم حتى تبعثهم عندك من الآمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kutoka katika kisomo kizito kabisa, kisomo ambacho kimeashiria kuwaombea wazee wetu, mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa ilivyo sasa hivi tunaingia kwenye kisomo cha Qur'ani. Tulitoka kwenye kisomo cha Qur'ani cha tartil.
Sasa hivi tunaingia kwenye kisomo cha Qur'ani bitajwid, kisomo ambacho yuko mwamba hapa, lakini mwamba ana vijana wake. Ni lazima kwanza vijana wasafishe njia. Ile tartili ilikuwa ya pamoja, sasa hii tutaitaka kwa mmoja mmoja. Aswaliwe Mtume Muhammad. Yuko ndugu yangu, kaka yangu Ustadh Rajai Ibn Ayub ambaye yeye atahitimisha kisomo hicho. Sasa hivi moja kwa moja naanza na Kababu. Kababu ndiye atakayeanza kuufungua uwanja huu mbele ya babu yake Sayyid Ahmad.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Moja kwa moja basi nimkaribishe mdogo wangu Ali Kibabu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان.
في كبد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina. Naam, sasa hivi Mheshimiwa Sayyid Ahmad, tuna shairi ambayo yataenda kwa njia za maombezi yatakayoongozwa na Dafaif kwa wanafunzi wa El Madrasati Aba Alawi kwa ajili ya kumuombea shekhe wetu almarhum Shekhe Sungu.
Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Uwepo wako habibu, sote tulifurahia, ucheshi utaratibu, Mola alikujalia. Uwepo wako habibu, sote tulifurahia, ucheshi utaratibu, Mola alikujalia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Ya Allah. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Tabia zo ni dhabibu, wengi zimewavutia, ukarimu na adabu, vazi ulijivalia. Tabia zo ni dhabibu, wengi zimewavutia, ukarimu na adabu, vazi ulijivalia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndiyo yetu njia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndio yetu njia. Mwanafunzi wako bora Sheikh Nuhu Juma Nkera, katufunza yalo bora kutoka kwako habibu. Mwanafunzi wako bora Sheikh Nuhu Juma Nkera, katufunza yalo bora kutoka kwako habibu. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndio yetu njia. Safari yako habibu, dua tunaiombea, nenda salama habibu, hiyo ndio yetu njia.
Islamu sikizeni usia wetu jamani, sote tumo safarini, mauti kutufikia. Islamu sikizeni usia wetu jamani, sote tumo safarini, mauti kutufikia. Safari yako habibu, dua tunaiombea.
Naam, baada ya kupata mashahiri mazuri, mashahiri ambayo yanatuhuzunisha wote sisi, lakini mashairi haya Sayyid Ahmad yametungwa na mwanafunzi wa Baalawi Ustadh Ahmad Ibn Haji el maarufu Twiga. Njoo utupe raha za Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. ويسبحونه وله صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabi.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. لا يلا بنظرة من العين الرحيمة، نظرة من العين الرحيمة، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ما لا يا صاحي يا صاحي لا تجزع وتضجر، ألا يا صاحي يا صاحي لا تجزع وتضجر، وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر، وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر. ألا بنظرة من العين الرحيمة، يا الله بنظرة من العين الرحيمة، ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة.
Ya wanafunzi wa Sheikh Sungu, tunataka neno la dakika 3. Kwa ilivyo wewe kama mwenyekiti utajua nani aseme.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Saidi Ahmad, nimesimama mbele yako kwa ajili ya kutoa tu tambihi na kutoa mwongozo wa nani atakayezungumza katika kueleza yale mambo aliyofanya shekhe. Lakini bilhakika wewe ndio unamjua shekhe vizuri kwa basira, kama Qur'ani ilivyotueleza, hadha basairu. Naamini wewe unamjua shekhe kiuhakika kiundani zaidi, lakini sisi atakayezungumza kumzungumza shekhe atazungumza kwa dhahiri tu, lakini bilhakika wewe ndio utakayemzungumza shekhe kama umjuavyo. Hapa tuna daraja kama shekhe mwenyewe alivyokuwa na nidhamu na adabu. Kuna daraja, tuna wa mwanzo ambao wamefika wa mwanzo mle Masange, na kuna wengine wamefika katikati, na kuna wengine daraja la mwisho, lakini sio mwisho kwa ubaya, ni mwisho kwa kufika. Hapa kuna waliofika miaka ya mwanzoni wa 80 na mwishoni mwa miaka ya 80, ambayo tunaye ndugu yetu hapa Ibrahimu Iluja na Ustadhi Nuhu na nikiwemo mimi.
Hawa ni wa mwanzoni wa miaka 80 na mwishoni wa miaka 80. Lakini kuna daraja la katikati, wapo kina Sheikh Musa namuona pale, wapo kina Yahya, yupo Ubeidi hapa na wengine. Lakini kuna daraja la wakina Sheikh Rajai hapa, hili ni daraja la nyuma ili mwishoni mwishoni huku. Yupo Ustadhi Muhammad hapa, yuko Ustadhi Juma na wengine wengi naona wamekaa nyuma kule. Sasa kwa nidhamu ilivyo, Ustadhi Ibrahim utazungumza wewe kwa niaba ya daraja lile la kwanza, lakini atazungumza Ubedi kwa daraja la kati, lakini pia Ustadhi Muhammad nimemwona hapa atazungumza kwa daraja la mwisho kwa dakika tatu tatu inshallah. Karibu Ustadhi Ibrahim.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Wallahi ndugu zangu, tumesimamishwa hapa kama alivyosema Ustaz Burhan, hatuna chochote cha kumzungumza Sheikh Ramadhan Sungu. Haya yote mwenye uwezo wa kuyazungumza ni Al-Habib As-Sayyid Ahmad Ali Al-Muhajir. Wao ndo wamemlea huko kwao na ndo wanamjua. Sisi tumekuja tukachukua hapa juu juu tu, lakini kweli kama alivyosema Ustaz Burhan, Sheikh Ahmad wewe ndo mustahaku. Mimi tagusia kidogo tu Sheikh Ramadhan, moja katika jambo ambalo alotupa wakati tukisoma darasani na mpaka leo linatusaidia lile jambo ni kutufundisha ujasiri, kujiamini. Wallahi hili ndo lilotuweka mpaka leo hii tumefika mahala hapa tulipo. Sheikh Ramadhan mara nyingi akiingia darasani, kwanza alikuwa anatupa ujasiri. Mimi nikikumbuka katika kisimu chetu kwa wiki nzima Sheikh Ramadhan alikuwa anaingia siku moja, sio siku nzima, kama nusu saa, na ilikuwa ni Jumatano. Kila Jumatano tukitoka mapumziko saa 4 ile tukiingia saa 5 na kuendelea, nusu saa ndo anaingia darasani. Kuja kwake darasani alikuja kutufundisha ujasiri. Alikuwa anakuja na kipindi cha nahau. Sasa akija yeye anatuuliza swali, na wakati mwingine swali alilokuwa anatuuliza ni swali jepesi rahisi kabisa. Unaweza ukalijibu lile swali alafu akakutishia, hebu rudia umesemaje? Wewe ukawa na wasiwasi kana kwamba nimelikosea kulijibu hili swali. Ukikosea tu kujibu kwa mara ya pili, wallahi hawezi kukuhama wewe au hawezi kuhama kwa mwingine siku zote zinazofuata mpaka uje umalize kujibu lile swali, ndo anakuacha wewe, anahamia kwa mwingine. Na alipokuwa anaingia darasani alikuwa na kaida moja, anatutazama wote alafu anaangalia nani kidogo ana wasiwasi wasiwasi. Ukigundulika wewe ndo unatetemeka tetemeka, ndo anakupachika swali. Sasa kuchekwa na Sheikh Ramadhani ilikuwa afadhali upigwe fimbo 100, zitauma zitaisha kuliko kuchekwa. Na akiingia kwanza anaanza kukucheka alafu anakupachika na swali. Ujasiri alotupa Sheikh Ramadhan ndio alotufikisha hapa tulipofika. Mimi kwa uchache ni hili, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'du. Ndugu zanguni, nimepewa fursa hii ya kusimama mbele ya Sayyid nipate kusema neno, sababu mwenyekiti wetu amegawa daraja kwamba kuna division 1, 2 na wa mwanzo waliomdiriki shekhe, hapana shaka wao wanamjua zaidi, manake sisi twaingia Masange Nadira sana shekhe kuingia darasani na wakati huo natusomesha, lakini bilhakika tumejifundisha mengi kwake, tumechukua mengi, na miongoni mwa mambo tulijifundisha kwa shekhe ni namna gani alivyowaweka wanafunzi wake. Kila mmoja alikuwa anajiona yeye anapendwa sana na shekhe, jinsi alivyokuwa ameweka kila mmoja, na ni mtu alikuwa anaishi na wanafunzi wake kwa mahaba na urafiki, sio ushekhe ule ushekhe kama tunavyojua, akionekana shekhe watu wanatetemeka. Alifanya wanafunzi wake wote ni jamaa zake na ni rafiki zake, anataniana nao na kila aina ya maskhara anawafanyia, na hili ndilo lilifanya kila mtu akapenda. Pamoja na hali zilikuwa ngumu, lakini watu walipenda kusoma pale. Mimi nadhani hayo ndiyo niliyofundisha, na tawadhu aliyokuwa nayo na yote ambayo tumejifundisha inshallah ni kupitia kwenu. Antumul ghamama wa nahnu nabtu ruba. Nyinyi ndiyo mawingu, sisi ndiyo nyasi zile za mbugani. Tuhitaji kunyesheleza kwenu nyinyi inshallah. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Sheikhul Arifin Al-Imam Ahmad Ar-Rifai, in salima al-markabu hamala man fiha. Dakika tulizopewa za kusema kichache kuhusu shekhe, mimi nimenukuu maneno ya mwamba huyo, in salima almarkabu hamala man fiha, ikiwa kipando kimekuwa salama kitawabeba na kuwafikisha salama walioko kwenye kipando hicho. Sheikh Ramadhani ni kipando ambacho kilikuwa salama hayyan wa mayita. Kama ni kumweleza waliotengeneza kipando hicho, yuko pale Sheikh Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Ewe Rajai Ibn Ayub, utawaliza watu. Sharifu alikuwa analia hatari nzito, hasa pale kwenye kile kipande cha Ajemi. Sijui tu kwa sababu ya Sheikh, sijui ni kwa sababu ya Sheikh Nuhu mashairi yake kuyatengeza kwa Ajemi, basi na wewe ukaona ngoja nikupitie humo humo. Asaliwe Mtume Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wallahi hiyo hikma. Sasa kama salamu hiyo hujaitikia umeshakosa dawa. Asaliwe Mtume Muhammad. Tuache na yale mambo ya kwamba ikitoka ni suna, ikija huku ndio faradhi. Hiyo tuache. Kwamba usipo, yani kama hujaitikia salamu hii ushakosa dawa. Asaliwe Mtume Muhammad. Sheikh Ramadhan, na kuomba sasa kwa niaba ya Kisarawe nakupa dakika 2 utoe salamu za Kisarawe.
Hizo nyingi hizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa, amma ba'd. Mheshimiwa Sharifu Ahmadi, hii ndiyo Kisarawe. Katika wilaya ya Kisarawe kuna kata 17. Katika kata 17 mojawapo ni hii Kiluvya. Na Sheikh Nuhu nilikuwa naye kwenye baraza langu mimi la Sheikh wa wilaya ya Kisarawe, lakini bwana Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Abasi Mtupa amenidhulumu. Amemchukua bila taarifa. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli yupo mkoani, lakini yote ni kheri, ni mambo ya kheri. Kisarawe kama unavyoona anga yake ni mzuri alhamdulillah, watu wake ni wakarimu, ndio maana kumetulia. Lakini tu niseme neno moja, nitakuwa nimedhulumu nafsi yangu nisipotoa taarifa kidogo tu fupi, kitu gani kinachoendelea Kisarawe. Sasa hivi tuna mabadiliko ya viongozi, yani ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya Kisarawe sasa hivi yuko mwingine tunaye mama. Yule mkuu wa wilaya Kisarawe Nixon Simon John ambaye mnamuita Niki wa Pili, sasa hivi amehamia wilaya ya Kibaha. Sasa hivi tunaye mama Fatuma kutoka alikuwa Kigamboni ameenda Kisarawe. Kwa inshallah viongozi kazi yao wanataka dua, tuwaombee dua Mwenyezi Mungu kupitia katika kazi zao, na tumwombea dua pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, wanataka dua hawa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu wa barakatuh. Kwa ilivyo kaka yangu Mursalin, sema neno moja tu unalolitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neno moja la kusema, Sharifu, kwa ruhusa yako. Mimi siku moja nilipata kukutana, ndio hadhara hiyo ya kwanza tumekutana kijijini na Sheikh Ramadhani Sungu kwa upande wa kule Baura. Huyu ni kaka yangu, kwa sababu mimi familia yangu kwa upande wa mama ni Baura, kwa hiyo tunaungana na Sheikh Ramadhani Sungu kwa upande huo, na yeye ndo alionitambulisha hilo. Tulikutana kule kwa kina Suru, nafikiri na Sheikh Jamali alikuwepo pale panaitwa Bumbuta. Sheikh Sungu nilikutana naye pale, nilipata tabu sana, alafu watu wa Bumbuta wakaniuliza nitoa mawaidha, kwamba mimi nisimame nitoe mawaidha mbele ya Sheikh. Nilipata shida sana, lakini kwa kuwa ni mwalimu wa kuwatia nguvu vijana, na mimi kuanzia siku hiyo ndio maana unaona mimi hakuna sehemu yote mtu ukinikaribisha nitakataa. Mimi nitasimama tu kwa sababu nitasema ninalolijua. Nisilolijua siwezi kulisema. Shekhe nikamnongoneza, shekhe, unaniruhusu? Siwezi kusimama mbele yako. Neno alolisema toka siku hiyo nalikumbuka. Akasema, mtoto wa simba hafundishwi kung'ata. Sallu ala nabi, sallu ala Taha. Akaniambia mtoto wa simba hafundishwi kung'ata. Ng'ata mwanangu. Ndio neno alonipa, alinipa ujasiri sana, kama alivyosema shekhe kwamba shekhe alikuwa na kawaida ya kuwapa vijana ujasiri. Wallahi nilizungumza, Shekhe Jamali sio kama anakumbuka ni mada gani nilizungumza, lakini ile mada ilikaa vizuri. Ilikaa vizuri, nilizungumza kama dakika 7 au 8. Shekhe pale pale baada ya kufika ile renki niliyofika akaniambia lete maiki. Lete maiki. Shekhe nilionekana bonge la shekhe kweli kweli.
Kwa sababu sasa Sheikh alivyosimama akaiweka vizuri ile mada, mimi Bumbuta nzima ilisimama inanitizama, huyu kijana katoka wapi? Kwanza wakawa wanajua mimi Mwarabu sio Mrangi, wakawa wanajua huyu ni Mwarabu sio Mrangi. Lakini mwisho ikabidi niliondoe hilo kwamba mimi sio Mrangi bali ni mimi sio Mwarabu bali ni Mrangi. Nikazungumza Kirangi ili wazee waweze kuondokana na lile ambalo waliokuwa nalo. Wallahi Sheikh alinitia nguvu, na kuanzia siku hiyo Sheikh, mimi siogopi kusimama kokote. Mimi sitasimama kokote kwa sababu nitachozungumza sitomkosea Saidi, sitomkosea mtu mwingine yote, bali nitazungumza ninachokifahamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu, mlezi wetu na mlezi wa mashekhe zetu Asayid Ahmad Alawi Almuhajir, atala Allahu umrak. Mimi nimesimama kwa jina la ukadhi, lakini kiuhalisia aliyepo kushotoni kwangu ni mtu ambaye kiuhalisia sisi watu ambao silsila yetu ya kiilmu inatoka kwa Sheikh Muhammad bin marhumu Ayub, hatuna utaratibu wa kuzungumza mbele ya wazee wetu, lakini walillahi alhamdu, nashukuru mzee wangu nimemwomba ruhusa, amenipa nizungumze walau mambo mawili kwa wanafunzi wenzangu ambao wote tumetoka katika silsila moja ya Kialawi. Sallu ala nabi. Na Mwenyezi Mungu aendelee kutubakishia hawa watu tuweze kunufaika zaidi. Awali ya yote, naomba kwanza nitoe pongezi na shukurani kwa wanafunzi wa Sheikh Ramadhani Musa Sungu, kwa sababu tulivyozoea sisi, kila unaposikia mahala kuna hauli ya shekhe, basi hauli hiyo mara nyingi huwa zinafanyika katika marakiz husika. Mara nyingi ukisikia hauli ya Sheikh Muhammad Ayub inafanyika Madrasatu Shamsiya. Ukisikia hauli ya Sheikh Suleiman Mbwana inafanyika kwa Sheikh, inafanyika Markazu Az-Zahra. Yani ndio utaratibu huo tuliozoea, lakini tofauti na wenzetu ambao wamekaa chini ya Sheikh Ramadhan Musa. Hii ni shughuli ya pili nimehudhuria hapa, inafanywa hauli ya Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Hii nitoe pongezi kwa dhati, na Mwenyezi Mungu azidi kuendeleza huu umoja wenu ambao mmekamatana. Leo lifanyike kwa Sheikh Nuhu, na nina imani pia kwa wengine linafanyika hivyo hivyo, lakini pia nina imani pia hata katika markazi yetu kule pia linafanyika.
Kama ikiwa kule hatufanyi, basi itakuwa aula zaidi pia tukafanya na kule, kwa sababu ihyaul marakiz min aula al-umur. Lazima pia tuhuishe marakizi zetu. Mzee wetu ameshaondoka, lakini markazi ile bado ipo. Kwa hiyo lazima pia athari ile iendelee vizazi na vizazi. Watu wengi hawakumfahamu Sheikh Ramadhani Sungu isipokuwa baada mautihi. Sallu ala nabi. Baadhi ya watu ambao hawakumjua Sheikh Ramadhani Sungu isipokuwa baada ya kufa ndio wakajua, Allah, kumbe kulikuwa na mtu hapa Tanzania anaitwa Sheikh Ramadhani, ndio watu wakajua. Nikiwepo na mimi pia, maana niseme haki, na mimi pia sikumjua Sheikh Ramadhani Musa Sungu isipokuwa baada ya kufa ndio nikajua kwamba kumbe tulikuwa na mwanawachuoni mkubwa hapa Tanzania. Wallahi, kafa Shaabani, eh? Allahu akbar. Sasa yote hii ndio yale ambayo wameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman au hatta idha lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhala faaftau bighairi ilmi wadallu wa adallu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ilmu katika vifua vya watu haiondoshi tu, kama vile unavyoweka maji yako alafu ukayatoa, au kama ndugu yetu anavyouza nani pilipili zake zinapungua watu wanavyonunua. Mwenyezi Mungu haichukui hivyo ilmu, lakini Mwenyezi Mungu anaichukua ilmu kwa kuwachukua wanawazuoni, kwa kuwachukua mmoja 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 mmoja. Ndio maana nikasema kwa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu atubakishie hawa watu, wakiwepo Sheikh Ahmad Alawi Al-Muhajir. Mwenyezi Mungu atubakishie kwa dhati. Sababu ndugu zangu, ulimwengu huu wa leo, yani ni dhahiri wajinga ni wengi kuliko maulama. Leo unakuta kijana mdogo hawana adabu hata na mashehe zetu hao, kwa sababu mtu anaweza akaona akajifunza kitu kidogo tu miaka yake miwili mitatu, kwa sababu eti katunukiwa shahada ya thanawiya huko alikosoma, basi akiwaona wakina Sayyid hivi anaona kama watu wa kawaida, na huko kaweka kidevu chake, mashallah, ndevu imekubali, ana kizibao kizuri kimeshonwa kwa shilingi 50,000 au laki, basi anawaona wazee hawa hawana thamani. Ndio yale aliyosema msemaji mmoja, idha mtalaat kaffu laimi min alghina tamayyala i'jaban wa qala ana ana walakin karimu lkaumi kalhusni kullama takathara athmaran tawadaa wanhana. Ndio kawaida ya wazee kama hawa, wana ilmu kubwa, lakini eti Sayyid Ahmad anakubali mimi nisimame mbele yake. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lakini kwa sababu ya tawadhu, mimi huyu hata shekhe wangu aliyenisomesha Sheikh Yusuf Hussein Abdallah Subki hamfikii, na hata akisimama lazima atake ruhusa kwa shekhe. Lakini leo anamruhusu mjukuu wake, kitukuu, sio mjukuu, kitukuu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kuombeni kwa dhati wanafunzi wa Sheikh Ramadhan Musa Sungu, siye ngakosea tena bwana. Sheikh Ramadhan Musa Sungu, na kuombeni dua kwa dhati. Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu, jamii iendelee kunufaika kwa ajili yenu. Lakini pia kama utaratibu wenu huu wa kila mwaka, tusiufanye ni utaratibu wa kila mwaka. Hata katika vituo vyetu tunavyosomesha watoto wetu, lazima tuweke utaratibu wa kuwaombea dua mashehe zetu. Wallahi, Mwenyezi Mungu atujalie Kwa yale machache ambayo nimeyazungumza, yale mazuri niliyoyasema nakuwa ni ya Sharifu kwa sababu ni ruhusa yake, na yale mabaya niliyoyasema ni ya kwangu mwenyewe kwa sababu bado mtoto mdogo. Wama alayya illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sharifu, naomba nikukaribishe uzungumze na waumini wa Kiluvya na Kibaha kwa ujumla, lakini pia na pwani yote. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Maashira alhadirin, tumeziona adab na hishma kutokana na wale waliowaunda wa nyuma, na ndio maana tukaambiwa utafute ilmu sahihi palo pahala palo sahihi, sio utafute ilmu mutlaq, itafute ilmu muqayyad. Kwa hivyo katika ilmu mutlaq ndio hivyo kunapatikana ukosefu wa adabu na heshima na ukosefu wa taadhim. Kila ukijifanya mnyonge na ukajaribu mwenzako muinue, ndio unainuka wewe. Wewe ukitaka kufaulu katika mambo yako, basi jifanye kuwapeka mbele watu. Huwezi kama wewe una kitu kufichiki, huwezi kufichika hata ukajifanya vipi. Kwa hivyo hapa tumeona kutokana na wanafunzi wa Sheikh Ramadhani namna ambao wameundwa na wakaundika. Tukaona na Sheikh wa Kisarawe namna alipo, tukamwona mwisho wake, na kadhi wetu ni kijana mdogo sana, lakini ile tawadhu yake na adabu yake na ihtiramu yake hakaza. Bil adab nasil, kwa adab na ihtiram ndo tunafika. Mungu awajazie khair, awabarikie zaidi, sababu hawa wameundwa zimeundika, inshallah Mwenyezi Mungu na wao waundike zaidi. Yula haya Mungu awazidisheni ya Rabb, kina makadhi na kina na wengineo na kina Muhammad na kina Abedi hawa insha Allah taala, na kina Mwenyezi Mungu awazidishieni, sababu mmesoma pahala palo sahihi, mkaundwa na mkaundika. Waweza kuundwa msiunduke, waweza ukaundwa lakini usiunduke. Lakini alhamdulillah mwalimu wenu aliwaunda na nyinyi mkaundika. Mungu awasaidie insha Allah taala. Na ilmu hii ilo sahihi ni hasa mkipata ilmu ya kutokana na Ali Baalawi. Kote unasoma hatukatai, lakini ilmu ya Ali Baalawi, hata Sheikh Muhammad Ayubu pia alikwenda kwa Habib Saleh bin Ali Jamalullail, kama tumezopewa tarehe, alikwenda ni mdogo, miaka 12 sijui kwa miaka 13, alipekwa kwa Habib Saleh. Si wingi wa kitu, omba baraka ya kitu. Hakuna kitu kama kuwa na baraka. Waweza ukapata kitu kikubwa lakini kisiokuwa na baraka. Kuna walosoma wengi tu lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa baraka. Ni kama mambo kwamba la haulai wala haulai. Tumeona sisi wanazuoni wengi wamefika daraja lakini Wakawa hawatambuliki kama ni wanazuoni, na wao wana ilmu. Ni ukosefu wa nini? Wa baraka. Hakuna kitu kama baraka. Leo tumekuja katika dhikra au haul. Dhikra kumbukumbu, hauli mimbabi hala yahulu haulan, au mimbabi hala yahilu. Aye, sasa unaingia kwenye fasi sasa. Kuna hala yahulu na hala yahilu. Kwako waliosoma hapo, sio nikaingia baharini nikakosa, na wenyeji wapo hapa. Elimu si utu uzima bwana. Elimu ni elimu bwana. Hataweza kuwa ni mdogo lakini ukawa kigogo. Mswale Mtume. Ndio Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamtia Abdullah bin Abbas katika jopo lile la Halushura, sio kitagua mpaka watu wakasema, mtoto mdogo yule bwana. Ona, alimchagua kwa ilmu yake, hakumchagua kwa miaka yake. Miaka ina sehemu yake na elimu ina sehemu yake. Ndio akawaita hapa nifasireni idha jaa nasrullahi wal fathu. Sijui unajua Muhammad eh? Kaitwa Abdullah bin Abbas akaieleza nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi din, ni nini maana yake, ishara ya nini hapa? Sasa kwa elimu Sheikh, hatuangalii miaka mbali. Mzee ataheshimiwa kwa uzee wake, lakini na mwenye elimu naye ataheshimiwa kwa elimu yake mahma kana, maadamu atakuwa hata kama miaka 20. Almuhimu Mungu akampa kipawa. Sisi tunaangalia ile haya, hatuangalii haya wala shikli, tuangalie kile kitu alionacho ule mtu. Hatumwangalii mtu, lakini tuona kile kitu alionacho kimezomzunguka, kiliomo katika ndani ya mwili wake ni kitu gani, ndani ya bongo lake ni kitu gani. Hatukuangalii wewe shakhsia yako, lakini tunaona kile kitu. Ndio bwana mmoja alikwenda, mtoto mdogo katika miaka 30, akaenda pahala katika markaz sitotaja, kaenda kumtembelea mwanachuoni mkubwa sana wakati huo. Alipokwenda kule alikuwa amefuatana na mwenyeji wake. Akiingia katika ile markaz madrasa, baada ya kumwamkia ule bwana, ule mwenyeji akamweleza ule shekhe, je, wamjua? Ule akamwambia simjui. Akamwambia huyu ni mtoto wa fulani bin fulani min ahli baiti rasulillah. Basi ule shekhe utuzima wake alimwambia lazima unipe mkono na ilmu unikubusu. Akamwambia shekhe, akanatetema yule bwana. Basi wewe umeniheshimu, umenibusu. Sasa mimi lazima unipe mkono nikuheshimu. Mimi siwezi sikujui. Amwambia sasa wewe sikujui. Sikujui nani? Hata sikuelewi mtu gani. Lakini naheshimu kile ulionacho wewe, ni damu ya mtume. Basi hilo tu. Lakini wewe sikuheshimu, wala sikujui wewe nani. Wewe mimi sikujui nani. Sikuelewi kabisa ni mtu gani, sikuelewi kabisa. Lakini naheshimu kile kitu ulionacho alokupa hibatan min Allah. Sababu ahli baiti ni hibatu min Allah. Hawakuchuma, hawakuomba Mungu. Ni hadiyatan min Allah, ni atiyatu min Allah. Angalia watu dhola rijal, dhola rijal, au ndo watu shekhe, watu ambao kwamba wanajua moja na uzima wake, utu uzima alichunga. Sasa na sisi lazima tuchunge wale wanazo, sio wao. Kama ni yeye mimi simjui ni nani, lakini ile kitu alionacho, alokibeba ile kitu, na ndio maana Sungu akafaulu. Ndio leo tuko katika dhikra, kumbukumbu, wadhakirhum bi ayyamillah, Kama namna Nabii Allah Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, wadhakirhum bi ayamillah, wakupushe na zile siku za Mwenyezi Mungu. Hawadithi hapa amependelea hawadithi ayamillah, kuna kitu kimeondoshwa hapo. Aye, wenye balagha tatuelezea, sio ile ayami, wadhakirhum bi ayamillah, sio ukumbushe siku ya Alhamisi, Jumatano, Ijumaa, Jumatatu. Wadhakirhum bi ayamillah, hawadithi bi hawadithi allati marrat fi ayamillah, yale matokeo yaliyotokea katika zile siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye ni huyu bwana tumezungumzanikia leo, ambao kwamba ni huyu ni katika wale adhimu min udhamai, adhimun min udhamai, kubwa katika wakubwa, walimjua walimjua, wasiomjua hawakumjua. Na ndio maana aliundwa, kaundika, akazidi kuundika. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mwenyewe utakawizidisha kuundika, sibaki pale pale. Aliundwa, ndio hiyo usome katika markazi salih, marakizu salih, marakizu saliha, almarakizu saliha, katika vituo zilo vya masaliha zenye kufundisha akhlaq. Hakuna kitu kama akhlaq, kama tabia njema, na ndio inakuinua zaidi elimu yako ukiwa na akhlaq. Sheikh Ramadhani, mimi nikimuuliza, maana mimi nimekaa naye Sheikh Ramadhani, tulikuwa pamoja Riyadh. Yeye ni mkubwa wangu, alikuwa uko juu, lakini mimi niko chini. Kwa hivyo ilikuwa amenishinda kwa miaka labda yaweza kuwa miaka 6 au 7 pengine, inaweza kuwa hivyo, lakini tulikuwa pamoja na Riyadh. Sasa kwa ile alipoundwa na akakubali kuundika, na ndio maana akawa naye akatoa wenye kuundika. Bakhti yenu Mwenyezi Mungu awazidishieni, bakhti yenu Mwenyezi Mungu awazidishieni. Huyu alipata si kwa kusoma sana, hakupata kwa sababu elimu yote alipata si kwa kwamba alisoma sana, alikitwali sana. Sisi tuko tu shekhi, alisoma si kwamba, lakini alikuwa ni khadim, khadim al-asatidh wa khadim ahli baiti Rasulillah. Hizi vitu viwili ndivyo viliweza kumuinua. Sasa tumemuona sisi, alikuwa khadim ya walimu zake, kisha ni khadim ya ahli baiti Rasulillah. Alinyongesha kijana huyu akawa mtiifu kwa shinda wote waliokisoma. Sikuwa na msifu ndio tumeyaona. Watanzania wote walikuja kule kisoma, lakini huyu alikuwa ni waladun wahid, ni mtoto peke yake. Sababu kuisifu mvua ile alikupiga, siwezi kuisifu mvua, si haina ipiga, sijua matono yake manene au makubwa au membamba, lakini ilikupiga ile mvua unajua matono amenipiga makubwa. Sasa huyu bwana tulikuwa naye kisoma, huyu alikubali kuwa khadim, na nyinyi mwa makhadim. Nenda katika mwenendo wa shekhe lenu, alikuwa khadim huyu. Kumweleza hata Masange juzi nimemweleza, alikuwa ni khadim, alikuwa ni mpigaji kahawa, mpigaji dawa, mtumishi wa majumba za walimu zake na ahli baiti Rasulillah. Kama nilizungumza kule Masange, Habib Idarus bin Habib Saleh Jamalul Lail, huyu ni mmoja katika watoto wa Habib Saleh bin Alwi Jamalul Lail, tulibahatika na sisi kumuona. Ndugu yake ni Habib Ahmad al-Badawi bin Habib Saleh Jamalul Lail. Huyu Habib Idarus bin Habib Saleh Jamalul Lail alikuwa ni tabibu hali ya juu sana. Sio tabibu wa uchawi Sheikh, sio tabibu. Gole tabibu. Tabibu ni kama daktari wa hospital.
Alikuwa ni daktari wa hospital, lakini udaktari walisoma kwa Kiarabu, kusoma kwa vitabu, na ndio wanafanya dawa huyu Habib Idarus bin Habib Saleh wakati huo. Sasa Ramadhani ndiye alikuwa mnunuaji dawa, Ramadhani ndo mporaji dawa, Ramadhani ndo mpigaji dawa, mpigaji. Ramadhani ndio atie dawa kwenye chupa, kisa mpelekea Habib Darusi, hii dawa hii ni dawa hii dawa hii dawa hii. Mimi siku moja nimwambia wewe ni tabibu hutaki. Na kweli alikuwa tabibu, sababu amekaa miaka mingi kule, lakini hakuwa alisoma ile. Alikuwa tabibu lakini hakushika. Alikuwa ni khadimu ya walimu zake. Nafahamu mimi magharibi kule Riadha, baada salati al-maghrib, wale mashekhe wale kina babangu kina Ustadh Bahsan kina na wengine wanakaa, kuna baraza nje pale Riadha nje, wanakaa baada ya kusali magharibi kama nusu saa hivi, kisha ndio waingia darasani wakasomesha. Sasa Ramadhani ndio mpikaji kahawa kila magharibi. Huyu Ramadhani huyu hako apike kahawa, aoshe vikombe, kombe atie kwenye biriki lile, mfahamu, achukue na maji aende mpaka pale, au mini kahawa au ape kahawa. Haondoki, anakaa kasimama nyuma huku, ataka tena kuongeza, akaenda tena akaongeza, karudi mpaka malizike, aondoka na vyombo vyake. Huyu ndo Ramadhani. Sallallahu ala Muhammad. Ramadhani huyu Ramadhani alikuwa lazima aende katika nyumba za Ahli Bait Rasulillah. Miongoni mwao ni shangazi letu sisi, bibi yetu sisi, Habib Saleh, mtoto wa Habib Saleh akiitwa Hababa Fatima, tukimuita shangazi mtoto sisi. Huyu ndo wa mwisho wa kijana cha Habib Saleh bin Ali Jamalul. Basi huyu Ramadhani asubuhi baada ya kutoka darasani alfajiri lazima apite kwa Hababa Fatima. Kuna kitu gani? Kama kupasua kuni, angie kule apasua kuni shekhe. Pa! Ramadhani huyu Ramadhani shekhe, mswali mtumi. Si tupata tu mtume. Si hazipatikani ya bibi. Apasue kuni huyu Ramadhani, apasue kuni. Kisa aulize sasa kwenda dukani au kwenda sokoni kwa Hababa Fatma binti Habib Saleh Jamalul. Tumefahamiana vizuri. Na siku hangi darasani, mfano sababu kawaida kule ilikuwa alfajiri, kisha usoma Awardu Latif, kuna darasa la fiqh mpaka saa 2. Saa 2 ndo watu wanakwenda kunywa chai na nini mpaka saa 4 pale Riadha. Saa 4 ndo wanadhuri kwenye darasa. Sababu kwa bado hakuna madrasa, ilikuwa ni msikitini na rubati ikisomwa Riadha. Bado hivi sasa kumejengwa madrasa sasa, lakini tukifahamu sisi kuinuka Riadha alikuwa hakuna madrasa, ni ule msikiti na ribati. Sasa vijopo house kama house vile vijopo ilikuwa. Tumefahamiana vizuri. Saa 4 ndio sasa anaingia Riadha pale darasani somesha. Tumefahamiana vizuri. Faraidhi tena mikati tunafahamu nini, alasiri ni tasawuf, magharibi fiqhi somesha. Basi na yeye alikiingia kusomesha, lakini yeye sana alikuwa ni khadim, si kwamba hakusoma, lakini kwa ile khidma ni mfano wa ule mwanafunzi wa mwanachuoni mmoja alikuwa kwa Hadhramoti Tarim, sijui mtanifahamiani, Habib Alwi bin Abdullah bin Shihab, mwalimu wake Habib Alwi bin Abdullah bin Shihab alikuwa ndani ya darasa wakisoma na wanafunzi wenzake, lakini huyu shekhe lake akamchagua kwamba yeye ndio mwenye kusimamia kahawa, hivyo hivyo apike kahawa, gawanye kahawa na ni hivi. Sasa wakati mwingine vipindi vinampita, hapati darasa kamili. Wale wanafunzi, unajua tena nasema wanafunzi, Wafahamu, sisi tunakushinda bwana. Sisi tunapata kusoma, utaona utabaki hivyo hivyo pika kahawa, sisi tunaendelea bwana. Sipajua tena ututuzi. Ule bwana kasikia ale, akamjia shekhe lake, akamshtaki, mwambia mimi bwana kwa hivi, wale wanafunzi wenzangu wanaambia hivi, naambia hivi. Akamwambia wewe tulia, unataka kuendelea, unataka pate, endelea, usisikilize. Basi ule bwana aliposhikwa na maradhi, huyu mwalimu sasa aliposhikwa na maradhi, kawaita wanafunzi wote wale. Hiyo ni kisa tu wake. Akamwambia elimu yangu yote nimeshampa huyu, sasa nyinyi mtasoma kwa huyu. Sallallahu Muhammad. Elimu yangu yote nimempa huyu Habib Abdullah bin Alwi, ndio akiitwa Ainu Tarim, sio? Akiitwa Ainu Tarim, jicho la Tarim. Habib Alwi bin Abdullah bin Shihab. Elimu yangu yote nimeshampa huyu, mtakwenda kusoma kwa huyu. Nini? Adab wal ihtiram, heshima na ta'dhim na tawadhu zikopelekea huyu bwana ndio Mwenyezi Mungu akambarikia. Kwani katika Tanzania alisoma peke yake? Watanzania walikuwa Lamu ni wangapi? Lakini leo jina lake katoa wanafunzi wengi ambao kwamba wengine hawakuweza kutoa, wako wengine hamna. Ramadhani peke yake katoa wanafunzi, kawaunda wakaundika. Kwa hivyo haya machache kumweleza huyu bwana haelezeki huyu bwana. Mimi namjua huyu kwa sababu tulikuwa pamoja na ingawa alikuwa mkubwa wangu, lakini yeye alikuwa ni mtumishi watumwa wa asatidha, mtumwa wa ahli baiti Rasulillah, na mpaka kweli, mpaka akakulia, mpaka akawa miaka 70, lakini hali yake ni ile ile. Hata wakija masharifu sema hapa pao si pangu, ile ile silsila. Sisi tukienda pia hatifatia mbele yetu, au sio bwana? Mkubwa wetu nini, lakini alikuwa hatifatia kabisa. Kwake hii ni miko. Sasa kwa moja ananiambia nikitia fatia wewe utakuwa mimi, mimi nitakuwa wewe. Mimi nitakuwa wewe, wewe utakuwa mimi. Hakutia fatia kabisa wala kuomba Mungu dua mbele za ahli baiti Rasulillah, hakuna. Akikumbuka zile fadhila, akijiona yeye ni mdogo kwa wale, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamtia hizi dhikrayati kukumbukwa, na sisi tujaribu. Hili ni darasa maidha, tuna sio kwamba tunamkusanyikia yeye ndio, lakini na sisi pia hii ni maidha. Anatupa haya ni maidha kwetu sisi. Huyu ameondoka kadhaa kadhaa, na sisi takatoa hivi vipi? Mswale Mtume, tadabbar, zingatia na huyu bwana, na mimi nataka niwe kama yeye au nimshinde, nifanye nini? Niende katika mwendo wake. Mfahamu? Wal mautu dhikrun thani. Wazi hina, mauti ni kumbukumbu ya pili, dhikru ni utaja wa pili. Bakisha utaja wako wa pili, sio utaja wako wa hapa tu huko. Na uwe ni mafatihul khair, usio mafatihu shari. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna watu ni mafatihul khair, kuna na watu mafatihu shari. Wengine mafatihul khair. Na ile mafatihul khair ni funguo za khairi, lakini khairi ile funguo zile kawapeni nyinyi shauri yenu. Yeye kawafungulia na akandoka zile funguo akawakabidhi nyinyi funguo. Mafatihul khair, haya ni kwenu, mafatihul khair kwenu. Kawafungulia mafatihul khair, ni funguo za khair. Zile funguo hakuondoka nazo, kawapa nyinyi funguo ili muendeshe hiyo mafatihul khair, msiwe ni mafatihu shar. Na sisi tujitahidi, tukiondoka na sisi tuwe na nini? Lisana sidqin fil akhirin, kama namna aliomba Nabii Allah Ibrahim kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alni lisanan sidqan, Rabbi ja'alni lisana sidqan, sio fil akhirin, sio sasa hiyo watu wa Masange hatari, mfahamu? Hebu jalie mimi utajo, lisana hapa ni utajo, Si ulimi shekhe, haya wenye balagha tatu. Mafahamu si ulimi, ulimi. Mafahamu maana yake lisanu Kiarabu ni ulimi, sio? Mafahamu Kwa hivyo na sisi tujaribu ili tukiondoka hapa, na sababu hizi ni darasa na mawaidha kwetu sisi. Mafahamu Tuondoke na sisi tuwe ni mafatihul khair, tuwashie na wengine katika mafatihul khair, kama yeye aliyoundwa akapewa funguo za kheri na akafungua kweli zile funguo za kheri, na mpaka leo akawashia nyinyi funguo za kheri, na waomba muendelee nazo mafatihul khair. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.